Chini tunayo hatunayo. Wacha nikwambie kitu moja. Gospel music has taken over and it's because of creativity. Nilikuwa na Danko leo nikamuuliza, Danko, how did you come up with words like ari, aka, aru, akungha? Kumbe alikuwa hospitali. Nasa akamletea dawa kali kukunywa hivi, tungha. Hata ukisikia hizo words inasemanga ari, nipa dawa kali, mimi nika tungha. Wacha nikwambie kitu moja. You know, 844 system is one of the best systems in the world. Shida 844 sometimes is that it doesn't have practicality. But me and my friend Lawrence, we made sure that we put practicality in 844. Kuna siku mwalimu amekuja akasema, Lawrence, if your father had borrowed 200 shillings in January and then borrowed 300 shillings in February, how much will he pay back? Lawrence akasema, nothing. Mwalimu akauliza, what do you mean nothing? Babangu alikuwa kideri. So that's what nakwambia. And let me tell you one thing about, by the way, mnaona wasichana wa Nairobi. Let me tell you one thing. Wasichana wa Nairobi wanajifanyanga ati, they can do some things they cannot do. Ati, we are going swimming, we are going swimming. They cannot swim. What wasichana wa Nairobi chenye hufanya, wanakuja wanavaa swimming costume and they just show off. They just show off. Ati, see, as we're just swimming. No, Njeri is the Njeri ako Facebook pale kwa shallow end. Si mimi nimesimama tu hapa kwa deep end. Deep end. But let me tell you one thing. Watu wamesema vitu mingi sana ati mara ukienda mpaka upate penye maandiko kwa heri ama karibu ati unaishi mbali. Yeah? But who really lives far? Wakina nani huishi mbali? Let me help you. Number one, of course, kama matatu zenyu zimeandikwa kupanda ni popote, kushuka ni stage, unaishi mbali. Number two, kama mnaendanga mpaka mnaona mnapata imeandikwa Equity Ongata Rongai branch, unaishi mbali. Na kama mnashukanga hivi mkifika nyumbani mnapata hoka, anasema maji ya kunawa uso, maji ya kunawa uso, unaishi. Na kama kondakta anachukuanga pesa kwa stage, anafunga mlango, anawacha mnaenda, unaishi mbali sana. Na kama mnapigana, mna fight na dere, mna fight na passenger wengine juu ya hawkers. Like wewe mtu wa sweet, nitie mtu wa yogurt. Ah! Unaishi mbali sana. But siku hizi Wakristo siku hizi tuko sawa sana because of technology we can spread the word of God. We can using TV, internet. Nilikuwa na imagine wakina Yesu. Yesu angekuwa na simu, siku zao angekuwa na simu. Nasikia Yesu ameshika simu. Halo? Peter, mko wapi? Mnafanya nini Bethlehem? Ah, ati bash. Bash ya nani? Judas. Judas ako na, we, hebu ambia Judas kwanza nitumie hizo pesa kwa M-Pesa. Juu atazitumia. We, mko na Bartolomeo? Muulize please call me ni amenitumia. Hizo zikakuwa siku poa sana. And I was also imagining if Jesus was in Kenya today. Aende Karen, aturn maji into wine. Watu wa Karen watasema, oh my gosh, that's so cool. I mean, how do you do that? Alafu aende Murang'a, aturn water into wine, Murang'a. Na haki ya Mungu nakwambia, 2 weeks utaona Jesus and Mwangi wines and spirits. So that